Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuliongoza taifa letu vyema, na Watanzania tuendelee kuungana naye na kumpa ushirikiano wa hali ya juu, kwani maendeleo na mafanikio makubwa chini ya uongozi wake tunaona Watanzania wote ni mashuhuda. Tunaona miradi inakuja kwa kasi kwenye wilaya zetu, kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu. Na sisi upande wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tunamhakikishia Mheshimiwa Rais hatutamwangusha, tutaendelea kujituma na kutekeleza maagizo na maelekezo ambayo anatupatia kila wakati. Vile vile maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye msaada ambao unaenda kwa jirani zetu, ndugu zetu wananchi wa Malawi, Mheshimiwa Rais alielekeza logistics za kupeleka misaada zisimamiwe na kuratibiwa na Jeshi la Wananchi Tanzania. Kwa hiyo nimefika moja ya vituo ambavyo Jeshi la Wananchi Tanzania linapokea misaada kwa ajili ya kwenda kwa majirani zetu Malawi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu tunaendelea kuyasimamia kwa weledi, na nitumie nafasi hii kumpongeza Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob John Mkunda pamoja na makamanda wote ambao wanamsaidia katika Jeshi la Wananchi Tanzania kwa namna ambavyo wamepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuyasimamia vizuri, na ndani ya muda ambao Mheshimiwa Rais ameelekeza misaada hii kutoka Tanzania kwenda kwa ndugu zetu wa Malawi tutaweza kuipeleka kwa wakati kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Pia niwashukuru sana Wizara ya Kilimo ikiongozwa na Mheshimiwa ndugu yangu Mheshimiwa Hussein Bashe pamoja na timu yake ya Wizara ya Kilimo kwa namna ambavyo tunaendelea kushirikiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Pia nimpongeze Mheshimiwa Dr. Tax Stergomena, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.